Lazima mfahamu kwamba kipindi hiki ni kipindi cha mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo yanasherehekewa karibu dunia nzima.
Hakuna jambo kubwa, hakuna jambo zito na hakuna jambo muhimu la kuweza kubebwa ni Waislamu, la kuweza kuchukuliwa ni Waislamu, la kuweza kuwekwa kwenye vichwa vya Waislamu kama jambo la Waislamu kujitambua ya kwamba wao ni umma mmoja.
Mwenyezi Mungu amesema, na hatukukupeleka wewe Muhammad ila uwe ni rehma kwa viumbe, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam amepelekwa kwa viumbe wote. Kwa hiyo ni rehma ya viumbe wote, ni rehma ya wadudu, rehma ya wanyama, rehma ya binadamu, rehma ya samaki, rehma ya viumbe vyote. Kwa hiyo ni kipindi cha kuweza kupata kheri za mawaidha na nyadhi mbalimbali zinazotolewa sehemu mbalimbali kwa ajili ya kueleza mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hakuna jambo muhimu la Waislamu kulijua na kulitambua na kuliimba katika mazazi haya ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwenye mwaka huu wa 1440, la kuliimba kama ujuzi wa Waislamu ya kwamba wao kama umma mmoja, wao kama watu wa moja, kitabuhum wahid, kitabu chao ni kimoja. Hakuna jambo la Waislamu kuliimba kwenye karne hii nzito, kwenye miaka hii ya hatari, kwa Waislamu wenye basira, kwa Waislamu wenye muono, kama kutambua ya kwamba huyu wanayemsherehekea, huyu wanayekumbuka mazazi yake Sayyiduna Muhammad, ya kwamba mtume huyu ni mtume wa watu wote, na kwamba mtume huyu ni mmoja, nabiyuna wahid. Kwa ibara nyingine, umma mwaka huu mpya wa mazazi ya mtume uimbe, useme, utangaze, ulinganie kila wanapokuwa ya kwamba wao ni umma mmoja,